Naam, fungua nami katika kitabu cha Yobu, au wengine husema Ayubu, kipenda Job, sura yake ni ya 14, tuanzie pale mstari wa 7 kuendelea. Job chapter 14 mstari wake wa 7, tuendelee pale hadi pale nitakapokuambia tumefika. Kwa hivyo kuanzia mstari wa 7 Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ayubu ama ukipenda Yobu, Biblia yangu inasema hivi kwamba maana mti ukikatwa lipo tumaini la kuota, waweza kuchipuka tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu tu ya maji utachipua, utatoa matawi kama chipukizi. Naam, niruhusu tufike tu pale mpendwa msikilizaji, mpaka mstari wake wa 9. Unaweza ukaendelea pale upate habari hizo zaidi, lakini jambo ambalo nahisi tu asubuhi ya leo, sikuwa nimelipangia, lakini nahisi tu kuna mtu anahitaji neno hili kwamba kuna mtu mahali ambaye amekata tamaa. Kuna mtu ambaye unanitazama, unanisikiliza asubuhi ya leo, unahisi kata tamaa, unaona kwamba umefika mwisho. Maana kitu ambacho ulikuwa unategemea, tuseme kama kitu ambacho ulikuwa ni kama tegemeo katika maisha yako, ndio ulikuwa unategemea kifedha, labda ni biashara ambayo ulikuwa unategemea, imefika mahali ni kama imefika mwisho. Tuseme kwamba labda ni mume wako ambaye ulikuwa unategemea, sasa hivi amekuwa mgonjwa, ndio ni kama hayupo tena. Labda ni watoto wako ulikuwa unawategemea, sasa hivi wote wanang'ang'ana na shughuli zao. Kwa hivyo unaona ni kana kwamba umefika mwisho. Naongea na mtu ambaye labda kuna biashara ambayo ulikuwa umetegemea, unaona kwamba uko sawa, lakini imefika mahali ni kama haipo tena. Naongea na mchungaji ambaye alikuwa amejitolea full time katika huduma, lakini sasa hivi kanisa zimefungwa, amefika mahali ni kama umekosa rent ya chakula, rent ya nyumba ya kanisa. Umefika mahali unashindwa utatoa wapi hizo hela. Kuna madeni mengi tu, labda ulikuwa umejiingiza kwa madeni fulani, unashindwa what will happen next, what will I do, uko confused, uelewi. Na asubuhi leo nahisi kujuza kwamba lipo tumaini. Kama kwa mti tu, kisoma mstari wake huo wa 7, kama mti tu ukikatwa lipo tumaini. Na ni mti, si binadamu. Lipo tumaini, mti ukikatwa utachipuka tena. Nawe pia kama binadamu ni zaidi ya mti. Mimi na wewe tu zaidi ya mti bana. Mimi si mti, mimi ni zaidi ya mti. Kwa hivyo lipo tumaini zaidi kwangu mimi, hata nikifika mahali nionekane nimekatwa. Naongea na mtu ambaye ulikuwa so vibrant katika huduma, ulikuwa umejitolea kwa kazi ya Mungu zaidi, lakini imefika mahali mambo hayapo vile alivyokuwa. Mambo ni kana kwamba kuna pahali ulikatwa, ni kana kwamba kuna mahali mtego uliwekwa na shetani ukaingia dafurau chini, ni kana kwamba umefika mahali umetegwa, unasema hapa nimewezwa, hapa nimewezwa, ni kana kwamba nimefika mwisho. Na hisi kunena nawe asubuhi ya leo kwamba lipo tumaini. Hata kama shetani anaona amekuchapa dafrau, amekupiga knockout, kwamba amekuwahi, bado lipo tumaini. Sijui ni lipi ambalo litenda, mpendwa msikilizaji, sijui ni kipi ambacho likifanya, lakini asubuhi ya leo naisikia kuambia kwamba lipo tumaini. Kunalo tumaini, usikate tamaa. God has you in mind. Mungu anakuwazia mema. Mungu ana mpango mzuri juu yako. Kwa hivyo lipo tumaini kwako, usikate tamaa. Narudia tena, usikate tamaa. Mungu anakuwazia mema. Kwa hivyo licha ya yote, licha ya mambo uliyafanya, labda ni vitu ambavyo ulifanya, unasema Victor, mimi ni kana kwamba nishatenda dhambi, yani ni kama kwamba nishapotea. Usitie shaka, Mungu yupo pamoja nawe, usikate tamaa. Anakuwazia mema, ana mpango mzuri juu yako. Kwa hivyo katika yote usikate tamaa, zidi kumtazamia Kristo na atakutenda wema. Kwa hivyo lipo tumaini. Hata kama biashara yako imekatwa, hata kama mambo yamesonga mrama, hata kama vitu havienendi vile ambavyo yafaa vienende, unasikia ni kana kwamba unahisi kata tamaa, unaona umefika mwisho, wala ambao ulikuwa unategemea sijui wamebadilika ama wamerudi kutenga. Usikate tamaa, Mungu yuko pamoja nawe katika kila jambo. Usikate tamaa, yuko pamoja nawe, anakuwazia mema na utachipuka tena. Kama mti una uwezo wa kuchipuka tena, yani kwa kunusa tu maji unachipuka tena, nasi pia kwa sababu Kristo yupo, tuko zaidi ya mti ambao unanusa tu maji na kuchipuka, bali tuna Kristo. Mmoja akasema, greater is he that is in me than the one that rules the world. Kunaye aliye mkuu ndani mwetu.
ambaye ni zaidi ya yule ambaye anatawala ulimwengu. Kwa hivyo shetani anaweza akaona amekufikia mwisho. Ayubu, ukiangalia maisha ya Ayubu, unapata kutambua kwamba Ayubu alifika mahali ambapo amepoteza kila kitu. Ungedhani kwamba Ayubu hatafufuka tena. Ungedhani kwamba Ayubu amepotea, hataonekana tena, hatasikika tena. Lakini let me surprise you kwamba Ayubu alirejea, na aliporejea haikuwa vile alivyokuwa, ilikuwa ni maradufu. Aliyopoteza alipata maradufu. Tunamtumikia Mungu ambaye anarejesha, anarudisha wakati uliopotea. Hey, is a redeemer of time. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, unapomtazamia huyu Mungu, unapopata tabasamu asubuhi ya leo, wakati huu unapata tabasamu kwamba una Kristo ambaye ni mweza wa yote na anakuwazia mema. Usikate tamaa, usikate tamaa, mtazamie Kristo na kila kitu kitakuwa shwari. Baba, tunasema ni asante asubuhi ya leo na kushukuru kwa ajili ya huyu mpendwa, yule ambaye alikuwa anahisi kata tamaa, yule ambaye alikuwa anaona amefika mwisho. Bwana, na kushukuru, maana sio mwisho wake, bali pale ambapo wanadamu tunaona tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu unaanzia. Jehova, wacha uwe ni mwanzo wako wa mambo makuu katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa unatenda makuu katika maisha ya mpendwa huyu, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza yote. Asante Bwana, maana unastahili na umetamalaki. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema unapozidi kujitia moyo ndani ya Kristo. Amen. Shalom and God bless you. Mungu akutende wema. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na katika yote endelea kujitia moyo ukijua kwamba anakuwazia mema.
Hossana Macheo na Victor Mandala VMM. Hossana Macheo.
Na nikumbushe tu kwamba kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapo chini. Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu hapo chini, imeandikwa subscribe. Kwa hivyo click kwa hiyo subscribe, then itakuuliza kama labda hujafungua email address yako, inakuuliza email, kwa sababu mara nyingi subscribing ni through the email. Kwa hivyo unapo subscribe ndio basi baadaye ukiklik kwa bell button, kuna kaalama ka kengele hapo, click tu hapo pia. Baadaye tukiweza kuupload mahubiri mengine, himizo lingine au chochote cha kutia moyo au kuweka tabasamu kwako, bila shaka utapata alert kuonyesha kwamba email free. Pata tu email hapo na kuambia subscribe. Kuna kitu imeuploadiwa na uwe wa kwanza kuweza kutazama. Lakini zaidi ya yote, Mungu akutende wema na kupenda sana. Mungu akutende wema. Shalom. Unaweza comment hapa, like, share, feel free. Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, subscribe. God loves you. Shalom.